Moja kwa moja kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, hapa ni Magogoni. Mtazamaji, hii ni TwendePamoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuzindua kitabu cha mwongozo kitakachowasaidia majaji na mahakimu kuhusu utoaji wa haki kwa makundi ya wanawake na watoto. Mtazamaji, tukio hili limefanyika hapa Dar es Salaam. Kumbuka kitabu hiki, mtazamaji, kimebuniwa na Chama cha Majaji Wanawake Tanzania, na Rais Samia Suluhu Hassan kama mlezi wa chama hiki amefurahishwa sana na uzinduzi wa kitabu hiki. Hili ni tukio ambalo limefanyika hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
Demokrasi, siasa ya kuridhisha.
Matumaini yangu kitabu hiki kitasaidia kuwapa watoa haki ujasiri wa kutoa maamuzi yatakayopelekea kuzika baadhi ya mila, desturi na imani potofu zinazokandamiza na kupoka haki za makundi haya muhimu katika jamii.
Mtazamaji, Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza kuwa katika utawala wake anatamani kuona utawala wa sheria, utawala bora unazingatiwa, na hili ndio jambo kubwa sana ambalo amelizungumza.
Matamanio yangu katika kipindi changu cha uongozi ni kuendelea kujenga nchi inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utawala wa sheria, haki za binadamu na utawala bora kwa maendeleo ya wote, kisiasa, kijamii na kiuchumi.
Naam, mtazamaji, ni hayo tu ambayo tumekuandalia kutoka hapa Ikulu ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote, hii ni TwendePamoja. Mimi naitwa Beni Mwanantala.
Wanyonge. Baba.